Watu wale wanapinga SHA wameona aibu sana juu rais alikuwa anawakonfamia SHA inafanya kazi. Hata CEO wa Karen aliconfirm SHA is working. Hata ule mwananchi mdogo leo pia ameconfirm SHA is working.
Baka baka. Yeah.
So mtu mwenye anakwambia SHA is not working, huyo ni opportunist. Huyo ni anataka kugawanyisha Wakenya na serikali, na hiyo hatuwezi kubali. Nikiingia hii masuala bado ya Homa Bay, ni aibu sana. Tunalia tuko broad base, wengine tunalia tuko broad base, lakini huku kwetu Nyanza na Western maendeleo ni shagalabagala.
Ndio inapelekwa sasa hivi.
Haswa wanacheka Homa Bay. Homa Bay kulikuwa na vumbi, na wewe mwenye anacheka, ukienda kwake hapa game, mvua ikinyesha tu ni matope. Tafadhali viongozi kutoka Nyanza, tafadhali muache kupigana nyi wenyewe kwa wenyewe, muache kupiganisha wananchi wa Nyanza. Fanyieni watu wa Nyanza kazi, wacheni kuua hawa vijana wa mama na wazee wenyu. Kazi yenu ni moja, ni maendeleo, ni maendeleo, maendeleo, maendeleo. Maendeleo yezi kuja ukinibebea panga, ukinibebea rungu, unataka kuniua. Mimi nilikuchagua unifanyie maendeleo.
Chaja hao watu.
Ni aibu sana kama kuna governor ama ni MP ama sijui ni nani, senator amehusika kwa hiyo kitendo. Hii ni Kenya na Kenya ni moja. Kenya si ya mtu, Kenya ni yetu sote. Kama hao viongozi wametajwa wana haya magunzi, hii pesa mnatumia kuhaya hao magunzi, simupatie vijana wa mama wa baba wafanye maendeleo, wajiendeleze, empowerment. Kama ni biashara wafanye. Aweze patia kijana 4,000 aende uwe kijana mwenzake, hiyo na hatuwezi kubali. Hata kama unataka kuwa mfalme wa jamii fulani, hiyo hatuwezi kubali.
Hatuwezi kubali.
Na ufalme haikuji kuua mwenzako. Ufalme haikuji kukata mwenzako na panga kwa kichwa ama kupiga mwenzako.
Okbi.
Hiyo sio ufalme. Na hiyo ni siasa ambayo kama sisi wa Kenya tumekataa.
Siasa duni. Siasa duni.
Na hii inaambia serikali ya Rais mtukufu William Samoei Ruto, kuna watu wanakuharibia kura.
Samoei Arap Ruto.
Angalia hii mambo. Hii mambo ya goons imezidi rais. Sisi wa Kenya wadhaifu, hatuna nguvu ya kupigana na hao magoons. Tafadhali rais, kama kuna kiongozi yoyote anashirikiana, anatoa pesa ya kuchangia goons kudhuru wa Kenya, rais, tunakuomba wachukulie hatua. Hatuwezi kubali Kenya juu hivi ndio inaanzanga, itafika 2027 damu itamwagika, kila mtu ataua ndugu yake juu ya pesa. Rais, nakuomba, rais, nakuomba shughulikie mambo ya goons. Asante sana.